Mradi huu wa maji wa Luhira Kati ulianza kujengwa mwaka 2016 2017 na ulitarajia kumalizika mwaka wa fedha 2017 2018 mwezi wa 6. Mkandarasi akiwa ni Belas Investment. Ujenzi wa mradi huu ulikadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 490,200,000 na mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 3 344 milioni na laki 5 zimeshalipwa kwa mkandarasi.
Tunafurahi kwa kweli, tunachota.
Kazi zilizopangwa kufanyika katika ujenzi wa mradi huu: ujenzi wa nyumba ya mtambo, ujenzi wa bomba kuu kilomita 0.8, ujenzi wa bomba la kusambazia maji kilomita 13.5, ufungaji wa pampu kwa kutumia mfumo wa mionzi ya jua, ujenzi wa tanki la lita 25,000, ujenzi wa uvunaji wa maji ya mvua na ujenzi wa vituo 16 vya kuchotea maji. Kazi zilizofanyika na kukamilika mpaka sasa hivi ni ujenzi wa nyumba ya mtambo moja, ujenzi wa bomba kuu kilomita 0.8, ujenzi wa bomba la kusambazia maji kilomita 13.5, ufungaji wa pampu kwa kutumia mionzi ya mfumo wa jua, ujenzi wa tanki la lita 25,000, ujenzi wa mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua na ujenzi wa vituo 16 vya kuchotea maji, ujenzi wa fensi kwenye tanki na kufanya majaribio ya kuhakiki uimara wa bomba na tenki. Watu wapatao 914 kutoka katika mtaa wa Luhira Kati wananufaika na mradi huu na kupata maji safi na salama baada ya mradi kukamilika. Changamoto zilizojitokeza. Changamoto ya kwanza ni kutopata fedha za ujenzi wa miundombinu ya miradi kwa wakati uliokuwa unatakiwa, na hii ndio imesababisha kuchelewa hata kukamilika kwa mradi huu ambao sasa hivi unatarajiwa kukabidhiwa kwa wananchi mwezi Julai. Wananchi bado wanauelewa mdogo wa uchangiaji na uendeshaji wa mradi wa maji.